Sasa wewe uking'ang'aniza wachungaji wewe kama wewe, haiwezekani. Hawa ndio wachungaji.
Sisi kama watu wa Mungu tumepewa jukumu la kushuka na kunyenyekea na kuomba.
Sasa wewe ukijifanya mjinga mjinga eti na wewe unatukana, una kisimu chako cha mkopo kila siku unalipa shilingi 1000 moja, utaumia.
Umelifanya taifa la Tanzania kuwa ni Kanaani, nchi ya baraka, ya neema.
Viongozi wa dini wako nyuma ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Queen of Africa.
Mwenyezi Mungu tunakuomba uwakinge wa Tanzania na kila aina ya husuda na kila aina ya vijicho na kila aina ya shari. Kila anayetupangia mipango mibaya, Mwenyezi Mungu tunaomba umrejeshee mwenyewe ya Rabbil Alamina.
Unatazama Swabirina TV, nuru katika imani.
Sasa kutokana na muda, nisichukue muda, nimkaribishe Shekhe Abubakari Kada. Shekhe Abubakari Kada, dakika zako njoo zitumie, na mchungaji Sayuni ujiandae. Na mchungaji Sayuni ujiandae. Karibu Sheikh wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ndugu zangu, kwanza ni washukuru ndugu maskofu mlioko hapa na ndugu wachungaji na ndugu waandishi wa habari na waumini mlioko wengi hapa, mabibi na mabwana. Nimepata fursa ya kuongea na nyie juu ya machache ambayo yanaikumba nchi yetu. Kwanza mimi nitakazia walipoishia wenzangu. Juzi nafikiri kama sikosei, mwezi huu tume iliyopewa kazi na rais ilikabidhi ripoti. Ndani ya ripoti ile tume imeeleza wazi kwamba watu waliokufa kutokana na vurugu walikuwa watu 500 waliokufa, lakini kadhalika uharibifu wa mali uliotokea ni mkubwa sana. Takribani sheli zaidi ya 40 zimechomwa moto. Mali za watu, maduka ya watu yameporwa na vikundi vya kigaidi ambavyo wenyewe walikuwa wanasema wanaandamana. Lakini mimi niwaulize swali, hivi mtu anayeandamana anachoma moto sheli, anachoma vituo vya mwendokasi, huyu ni mwandamanaji kweli? Na nataka nikwambieni ukweli, hapa Magomeni wanajeshi walifanya kazi ya kuwazuia watu wasiingie Kariakoo, na pale kwa mkuu wa mkoa walisema inatosha, hapa sasa hamwezi kwenda tena. Hii inamaanisha nini? Wangefika Kariakoo leo hakuna nchi, maduka yote yangepigwa moto, uporaji ungekuwa mkubwa, na walikuwa wanasema wanakwenda feri kulipua matanki ya mafuta ili nchi iparalaizi, ishindwe kujiendesha. Na kikundi kingine kilikuwa kinaelekea Kinyerezi pale ambapo unazalisha umeme wa gesi, wakalipue mfumo wa umeme wa gesi, nchi isimame. Hawa kweli ni waandamanaji kweli? Hawa walikuwa ni magaidi. Kwanza hata kuwafungulia kesi za uhaini, nafikiri serikali ilikosea, ilitakiwa kesi ya ugaidi. Hivi ni vitendo vya kigaidi. Leo watu wa Mbezi mpaka leo wanapata shida ya usafiri, shilingi 7,000 kwenda Mbezi. Mwendokasi haijarejea katika hali yake ya kawaida. Lakini mimi nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, ikiwa Rais Samia amekiri, Dr. Samia Suluhu Hassan amesema kwamba amesikitishwa na yaliyotokea na ni matamanio yake kwamba isitokee tena katika historia ya Tanzania. Amesema hakusema? Kama amelisema hili, sasa ni zamu ya vyama vya siasa, Chadema, ni zamu ya askofu au tuseme katibu mkuu wa TEC Bwana Kitima, walaani vitendo vya uhalifu vilivyofanywa na makundi ya waandamanaji. Lazima walaani, kwa sababu siku zote nao wanazungumzia upande mmoja, lakini upande huu ushakiri kwamba mauaji yametokea na serikali imesikitishwa. Sasa hivi ni zamu ya ndugu zangu sasa nao wakiri walaani mauaji. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilani matendo yaliyofanywa na hivi vikundi vya kigaidi, na kama wasipofanya hivyo, tuna mashaka pengine nao walikuwa nyuma ya haya majambo. Tuna mashaka.
Na mimi nasema ile tume, ndio maana rais akasema kwamba ile tume ni tume ya rais, yaliyomo yasitolewe nje. Lau yakitolewa nje tutakimbiana hapa. Ile inaitwa Pandora box. Kuna hadithi ya Kigiriki inasema, maana Wagiriki ni wapagani, lakini walikuwa wanaamini hadithi ya Pandora box. Wanasema mwanadamu wa kwanza Kigiriki alikuwa anaitwa Prometheus, ni kama Adamu, kama simulizi yao ya kipagani, lakini alikuwa na mke wake. Sasa huyo mwanamke wake alikuwa ni mbishi, kama ilivyokuwa kwa Adamu na Hawa. Akaenda akafungua ile boksi. Alipofungua ile boksi tu, matatizo yote yakajitokeza, majanga, wizi, ujambazi yakajitokeza. Ndio maana Samia ameamua kuwasitiri. Amesema ile tume ikimwagwa hapa tutakimbiana, kuna watu wamehusika. Tunao ushahidi, watu walikuwa wanakaa Msimbazi wakipatanisha hicho chama kati ya Tundu Lissu na mwenzake wapatane. Kiongozi mkubwa sana wa nyumba ya ibada. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema ndugu askofu, kule Kongo kuna dhehebu moja lilikuwa linasimamia uchaguzi wa Kongo. Ili mgombea wao washinde anaitwa Fayulu. Sitaji hilo dhehebu kwa sababu hilo dhehebu kule Kongo ni asilimia 80. Lakini matokeo yake Kabila akafanya njama akashinda huyu Tshisekedi. Lile kanisa likawa limefanyaje? Limeshindwa. Sasa ndugu zangu, niseme ukweli na mimi nitaongea ukweli hapa leo. Tanzania hakuna dhehebu moja ambalo linaweza kumweka rais madarakani, hakuna. Sisi Waislamu hatuna uwezo huo, wala kanisa moja halina uwezo huo kumweka rais peke yao, haiwezekani. Lazima tuwe pamoja, na hili lazima tuseme ukweli. Mimi niseme hivi, rais aliyepita wa awamu ya 5 ametujengea msikiti mkubwa kuliko misikiti yote Afrika Mashariki. Uongo kweli? Ni Mkristo, alikuwa Muislamu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa Makonda, BAKWATA walikuwa hawana ofisi.
Naam.
Hawana ofisi ya kuendesha taasisi zao. Makonda akaenda akasimamiwa ofisi ya BAKWATA imejengwa ya ghorofa pale. Makonda alikuwa Muislamu?
Kristo.
Si alikuwa Mkristo? Acha huyo, Magufuli amejenga msikiti kule Bukoba, amesimamia, na kule kwa Uchato amesimamia. Benjamin Mkapa aliwapatia Waislamu chuo kikuu Morogoro. Mkapa ni Muislamu?
Kristo.
Sasa mimi nataka niseme leo, mnielewe vizuri. Sisi Waislamu, kiongozi yoyote, rais yoyote atakayekuja tutamsupport. Awe Mkristo, awe mpagani, awe mlokole, awe Mwanglikana, tutamsapoti kwa sababu ni Mtanzania. Hatutokuwa wasaliti. Tutaungana na kiongozi yoyote ambaye anatawala nchi. Na watu wasifikiri kwamba sisi kusapoti haya mambo kwamba sisi labda tunatumika. Hivi kama alivyosema ndugu mchungaji hapa, ingetokea vita tunapigana leo, tungekuwa na hali gani? Siku 5 tu tunalia. Mimi fujo imetokea, hela nilikuwa nayo, lakini shekhe, sehemu ya kula hakuna. Tunalia lia. Sasa leo tena wanaturudisha kule kule, inawezekana vipi? Na mimi niseme maandamano si kitu kibaya, yamo kikatiba. Kenya ilivyoanza maandamano ya Gen Z wakati mwaka jana, sijui William Ruto, Tanzania ndio Samia akafanya maridhiano na Chadema, Mbowe na Tundu Lissu walianza kuandamana nchi nzima. Tundu Lissu anaandamana Magomeni, nimemuona na mguu wake anachechemea, anawaambia polisi, polisi wanamsindikiza, anasema nyie ndio mmenivunja mguu, mmenipiga risasi. Polisi wanamsindikiza. Waliruhusiwa kuandamana nchi nzima, lakini walivyoona maandamano ya Kenya yamenoga sasa, Wazaramo anasema ngoma inogire, nao wakasema Samia must go. Kama walivyosema Ruto must go kule Kenya, nao wakaanza Samia nini must go. Ikaonekana la, kumbe lengo lenu ni kupindua serikali, maandamano yakazuiwa. Kwa hiyo mgema akisifiwa anaongeza kwenye pombe maji. Hebu tuache masifa. Hivi wewe unaposema umtambui rais, wewe nani? Jana nimemsikia balozi wa Marekani anaitwa William Trichman, alikuwa anaongea kwenye bunge la Senate la Marekani, Anasema anakuja Tanzania na atafanya kazi na serikali ya Tanzania. Kwa Tanzania ni nchi muhimu sana Afrika Mashariki na ina madini muhimu wanayataka. Wanasema watayachimba kwa maslahi ya nchi zote mbili. Balozi wa Marekani ambaye ni mteule juzi siku ya tatu anayetambua serikali ya Tanzania, ndio maana anakuja kufanya nayo mikataba ya uchimba madini. Sasa wewe Chadema wa Buza na Kimpangulile na Mbagala unasema mtambui Samia? Hivyo una akili kweli? Ndio maana tunasema hivi, lazima ifike mahala sisi tukemee haya mambo kama viongozi wa dini. Kusema kwamba Samia hajafanya chochote ni uongo na ni unafiki. Barabara za mwendokasi kuanzia Gongo la Mboto, Bibi Titi Mohamed, kupitia hapa Posta mpaka unakwenda Tegeta, gharama yake unajua shilingi ngapi? Bilioni 368, na zinajengwa zinaelekea kuisha. Ile shopping mall iliyoko Ubungo inaitwa East Africa, gharama yake ni bilioni 520, imeisha na inafanya kazi
Na maduka 2000.
na maduka yanafanya kazi.
2000.
Juzi Samia amesaini mikataba 9 na rais wa Kenya, ikiwemo kupeleka gesi Mombasa. Sisi watu wa kaskazini, maana mimi kwetu ni sehemu moja inaitwa Ugweno mlimani kule, ukienda Moshi kuja huku ni masaa 10. Samia sasa hivi amesaini mkataba na Ruto kuunganisha reli ya SGR kutoka Bagamoyo kwenda Sadani, Tanga mpaka Serengeti kwa Wakuria kule. Kwa mimi nitakwenda Moshi kwa masaa 3.5 kwa treni ya mwendokasi. Alafu wewe ushakula dona lako na dagaa chungu unasema eti Samia hafai kuwa kiongozi. Hivyo wewe unajitambua kweli? Kwa hiyo tunasema kwamba kama alivyosema Sehemu ya Ipopo, Samia ni malikia wa Afrika. Utake usitake. Tumuongeze mama makofi mengine zaidi. Kwa hiyo kwa kumalizia, kwa sababu muda tuko wengi wazungumzaji, niseme hivi kwamba ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa nia njema ya kutafuta amani ya nchi hii na maridhiano. Vijana wetu kwenye mitandao wanatukana sana. Mpaka yule jaji amesema ametukana matusi, simu 300 anapigiwa shekhe. Kuna mjinga mmoja ametunga wimbo anamtukana yule jaji. Hamjasikia nyinyi kwenye mitandao? Matusi ya nguoni kabisa anamtukana eti katunga wimbo na ni Mtanzania mwenzetu, sijui nani, anataja viungo vya mwilini. Huna hata aibu shekhe, unamtungia jaji mtu ambaye ana heshima, amefanya kazi katika mahakama ya Tanzania. Matusi makubwa na ni vijana wetu, alafu unataka misifa. Ukikamatwa leo wazazi wako wanatia huruma, Samia tunakuomba mama mtoe mwanangu, kamata weka ndani. Tunataka Watanzania wenye akili timamu, mtu mwenye mamlaka kama alivyosema shekhe. Namalizia aya ya Qurani. Kuna mtu mmoja anaitwa Nimrod. Huyu Nimrod alikuwa ni mpagani, alikuwa anatawala Iraki au Babylon. Huyu bwana aliishi ndama za Nabii Ibrahim. Alihojiana na Nabii Ibrahim na alijiita Mungu. Lakini Qurani inasema alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi. Je, umemwona yule ambaye amehojiana na Nabii Ibrahim? Walikuwa wanajadiliana. Mada ilikuwa Mungu ni nani? Ibrahim akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mungu wangu ni yule ambaye anaua na anafufua. Yule mpagani akasema kama ni hivyo hata mimi Mungu ana uhi wa mimi naua nafufua. Akachukua mfungwa mmoja ambaye alimaliza kifungo akamuua. Yule aliyekumuua kifo akamwachia huru, akasema hapa nimeua na nimefufua. Ibrahim akasema inna Allaha ya'ti bishamsi minal mashariq, Mungu wangu mimi, maana kashaharibu mada huyu jamaa. Ibrahimu akahama mada akasema Mungu wangu mimi ni yule anayetoa jua mashariki na kuleta magharibi. Hiyo ndio nidhamu ya Mungu. Kama na wewe Mungu sasa litoe magharibi ulipeleke mashariki. Yule bwana akashindwa. Nabii Ibrahimu akaibuka nini? Kidedea. Hii inasema hivi, Qur'ani imesema huyu mtu Mungu alimpa ufalme, lakini anajiita Mungu, lakini Qur'ani inasema Mungu alimpa utawala. Samia akapewa utawala na Mungu. Sasa wewe ukiandamana na yeboyebo zako kutoka Tandale, Buza, kwa Mtogole, eti umuondoe Samia, utapigwa. Serikali imewapa mafunzo watu. Kuna watu ni komando shekhe, wanakaa porini tu, hawana huruma hata kidogo, wala hawajui siasa, kazi yao ni kuua tu. Wapo.
Sasa wewe ukijifanya mjinga mjinga eti na wewe unatukana, una kisimu chako cha mkopo kila siku unalipa shilingi 1000 moja, utaumia. Kwa hiyo tumesema kwamba sisi viongozi wa dini tutaendelea kutetea amani kwa gharama yoyote ile. Iwe mtatutukana, mtagaragara, mtacheza, lakini tutaendelea kusema amani iwepo. Hatuachi. Mkisema amepewa bahasha, kwani serikali kwa mfano ingetupa bahasha kuna ubaya gani? Wewe nakuuma nini? Si wa Tanzania, mbona wabunge wanapewa milioni 20 kwa mwezi? Ikiwa mbunge analipwa milioni 20 kwa mwezi, kumpa shehe au mchungaji au nani useme amenunua nani ni kosa? Wapewe. Wape hata milioni 10, 20, 20. Serikali haipati hasara maadamu wanapigania nini? Amani. Wewe acha wivu na roho mbaya. Wazaramu wanasema kisokoro kwinyo. Kwa hiyo kwa hayo machache ndugu zangu, nimalize kwa kusema kwamba tuna sapoti Queen of Africa na serikali yote. Mungu ibariki Tanzania, kazi iendelee.
Naam. Asante sana, asante sana Abubakari Kada, Sheikh kutoka Kilimanjaro, Ugweno kule milimani, leo amesema. Sasa kwa haraka, ni kweli kazungumza kweli, kazungumza kweli ndugu zanguni. Mambo ya utawala na toa ni Mungu. Kuna watu waliutaka utawala nchi hii mpaka wamekufa hawajaupata. Huu ni kweli. Kuna watu waliutaka utawala wakahama chama hiki wakaja hiki hola, wakaamua kuresign tena wakarudi walikotoka. Kwa hiyo haya mambo ya utawala natoa ni Mungu. Na mimi niwaeleze ukweli, Samia kutafuta urais wallahi kaokota dodo kwenye majani. Hey, baada ya mheshimiwa kwanza, ukiangalia hata uteuzi wake Rais Samia kuwa mgombea mwenza kule Dodoma, hakujua yeye mwenyewe anakuambia alikuwa amekaa kinyonge tu nyuma ya mlango, watu wanaimba tuna imani na Lowassa oya, kumbe Mungu anazungusha tu jicho lake, kisha mpanga Magufuli na Samia, Magufuli na Samia. Kampa Magufuli miaka 5, Mungu kamchukua Magufuli wa watu, kamwambia mama, sogea sasa ule kuku. Samia rais. Sasa wewe utabaki umenuna tu, kama umekula ndimu ya alfajiri umenuna, inakusaidia nini we mzee? Taumia. Na mimi niwaambie kwamba ndugu zangu, mtu kuwa rais si jambo la mchezo. Rais ana watu, rais ana watu, rais ana watu, ana vipala kuanzia hapa mpaka huku. Kila kipala hakijui msikiti wala kanisa, kinawaza serikali tu. Wapo watu wa namna hiyo, wallahi nakwambieni. Sasa watu wasifikiri, siku ile nilisema kazi ya serikali ni kutia huruma. Kazi ya serikali sio kutia huruma hata siku moja. Ndio maana serikali zote zinasema hazina dini. Dini ndio chombo cha huruma, sio serikali. Serikali inakwenda kwa kanuni, sheria na katiba na mifumo inayotona kwamba ni sahihi. Sasa utapoteza muda bure, unakwenda kuambia watu msiingie kwenye uchaguzi, wakati kazi ya chama cha siasa ni kutafuta madaraka, kukamata dola, kutafuta nafasi ya ubunge, kutafuta nafasi ya udiwani, kutafuta nafasi ya urais. Na ukishapata nafasi tatu hizi kwa moja ukawa mbunge, jambo la kwanza, tusidanganye watu, kile unachopata ni maslahi yako wewe, mkeo na watoto, kula vizuri, kuvaa vizuri, kulala pazuri. La kwanza, tusidanganye watu hapa. Hakuna anayepata mshahara wa ubunge akauleta kanisani au msikitini hata siku moja. Hata fungu la 10 hawatoi wengine, hawatoi. Sasa kwanza ni maslahi yako wewe, ya pili ni maslahi ya chama chako, ya tatu ni maslahi ya nchi yako. Sasa haya yote umewakosesha wenzio, unawaambia msigombee. Baba, hii dunia iendee taratibu. Dunia ni tambala bovu, ukishirika vibaya linatatuka, ukienda ovyo utaumia. Tulia pole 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 pole, Wakongomani wanasema malembe malembe, taumia. Sasa nimkaribishe mchungaji Sayuni na Kasim Godigodi ujiandae, na mchungaji Masanja ndio mchungaji wa mwisho ajiandae.
Alafu tutasimama wote tuje mbele ya kamera tufanye maombi. Maombi yataongozwa na baba askofu au mchungaji mtamteua nyinyi wenyewe watumishi. Na shehe wamesema wameshapanga. Karibu mama yangu. Karibu sana, karibu sana. Mama, nyinyi kina mama ni watu muhimu sana, ni watu wenye huruma. Karibu mamangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Sayuni Mwakatobe. Nashukuru kupata nafasi hii. Nishukuru viongozi walioandaa siku ya leo. Namshukuru sana Rais wa nchi hii ambaye ameweza kupita kwa kishindo kikubwa. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa sababu yeye amesababisha Samia awe rais. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwanamke ambaye amethubutu. Kwa kweli nilikuwa naangalia kwa kazi alizokuwa anazifanya au anazozifanya, mimi mmojawapo ni shahidi, sijaambiwa ila nimeona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza nililoliona ni kuona barabara zinaenda sawa sawa. Zilikuwa zimesimama, lakini mama amekuja amemaliza pale ambapo paitakiwa paishi. La pili, nimeona hospitali. Mimi ni mtu wa Mbeya. Kijijini kwetu kule Mwakaleli Kandete, kuna watu wataelewa ninachokisema. Kulikuwa hakuna hospitali. Mimi ni mmoja wapo ambaye nilienda kumpeleka mdogo wangu hospitalini. Nilichokishangaa cha ajabu, kuna hospitali nzuri. Watu walikuwa wanatoka Mwakaleli kuelekea Itete kwenda kutibiwa. Wamama wajawazito wanaenda kujifungulia Itete. Kitu ambacho nilichokishangaa, ambacho kikanipa hamasisho na nikafurahi. Nilipofika hospitali ya Kandete nilikuta kuna madaktari wa kutosha. Nilimpeleka mdogo wangu kwenda kujifungua. Nilipofika nilimpeleka kwenye majira ya saa 3 ya usiku na mvua inanyesha. Wakati wanampima wakasema huyu binti anaenda kufanyia operation. Nilichoshangaa, alifanyiwa operation sikutoa hata shilingi 10, ambayo zamani tulikuwa tunatoa 360,000. Mnajifungulia. Mpaka leo kuna watu wanajifungulia kwa hospitali, lakini mimi nilienda hospitali ya serikali, mdogo wangu akajifungua vizuri na kulikuwa na madaktari watatu. Nakumbuka kwa sababu nimeona kwa macho yangu kwamba mama amefanya vizuri kwenye sekta ya hospitali. Alipojifungua yule binti yangu, nikawaeleza nitoe shilingi ngapi, wakasema hutatoa hata shilingi 10. Nikamwambia imekuwaje? Wakasema hapa ni bure. Hospitali nzuri ina vipimo vya kutosha. Hilo nampongeza sana Mama Samia, na anasema kweli kuwa ni Queen wa Afrika, apewe zote, aitwe Queen Africa. Ni mama aliyethubutu. Lakini pia niangalie shule. Nilikuwa naangalia shule miaka ile, miaka mingi kidogo mimi nimesoma, usinione hivi nimepita miaka mingi. Shuleni kwetu tulikuwa wanafunzi 95. Walifaulu wanafunzi wawili tu. Sijui mimi na jamani, mimi naangalia kuangalia nyuma. Walifaulu wanafunzi wawili. Mmoja ni daktari pale Temeke. Tena sitaki kumtaja jina. Ni daktari, tumesoma darasa moja, kiti kimoja. Walifaulu wawili tu, na mmoja ni mchezaji wa Yanga kama sikosei, labda kama ameacha sasa hivi. Alifaulu mtu wa pili anaitwa Asa Makilasa, ni daktari pale Temeke. Lakini sasa cha kushangaa, watoto wetu wanafaulu na shule wanaenda wanasoma bure. Mama yetu amethubutu na amefanya, na ni mwanamke wa kwanza Afrika. Naweza kusema tumpe kula zote za kwamba mama asirudi nyuma, aendelee mbele. Hatutanyamaza kwa sababu tunayaona matendo yake anayoyafanya. Barabara. Siku moja nilikuwa nasafiri kutoka hapa naelekea Kigoma. Wa Kigoma atanielewa. Nilipanda treni Bama, nilibeba na begi kichwani. Tulipofika Kahama tukapumzika, wakasema kule kuna utekaji, hatuwezi kwenda, barabara ni mbaya. Lakini sasa hivi ninavyokuambia, una uwezo kupanda hapa treni, una uwezo kupanda basi kutoka hapa mpaka kule Kigoma, usichafuke huko bling bling kama nilivyo mimi. Sababu ya nani? Mama amethubutu na amefanya. Kwa nini tusimwambie ukweli Mungu asante? Wacha kusema maneno maneno mengine hayakusaidii. Sema mtu akifanya vizuri mpongeze, asonge mbele, tunamuona kazi zake. Mimi kinachoniumiza na kuniumiza zaidi zaidi, watoto wa mwaka 2000 hao wasomi wanaochezea simu asubuhi mpaka jioni, wanaweka picha za ajabu kumsema mama vibaya, hata kama hajakuzaa. Kumbuka umezaliwa na mwanamke. Hebu niambie, kama unamdhalilisha mama wa nchi hii, wewe hata mama yako muheshimu. Humheshimu kwa sababu alivyokuwa navyo mama yako ndivyo alivyokuwa navyo rais. Kitendo cha kumdhalilisha mama, hapana. Hakuna mamlaka itakayokuja pasipo Mungu kuruhusu. Kasome Biblia vizuri. Nataka nikwambie hivi, kama ameweza kufanya mambo mazuri, kwa nini tusimpongeze? Na kama ameweza kufanya mambo mazuri, kwa nini tusimwambie mama hongera? Na watu wachache wanataka kuharibu amani ya nchi hii. Nataka nikwambieni jamani, wanawake sisi ndio watesekaji wa kwanza. Sisi ndio ambao hatuwezi hata kukimbia. Hata likitokea bomu hapa, wanaume watapenyeza pale, wanawake taanza kuangalia viatu, kapochi, kichwa, nini, wigi. Kama ulivaa wigi lako kichwani, naanza kuliangalia, utatoka kwenye mlango ule. Jamani, nchi yetu tutaendelea kuiombea, na zaidi tuiombee zaidi, tumwombee rais wetu na viongozi wake wanafanya kazi. Kama madhaifu yaliyokuwepo yasikufanye kusema vibaya, tuyarekebishe ili tuendelee mbele. Bado Tanzania itakuwa ya amani tu, hawatakuwepo watu wa kutuvuruga. Nataka nikwambie mama, tunakuhakikishia tutaomba, tutafunga, hata kuwepo mtu wa kutubabaisha. Nchi ni ya kwetu na sisi ni Watanzania. Nataka niseme kitu kimoja Tanzania, tusiigwe nizisha vitu vya nje, tusipende kuigaiga. Watu wanaigaiga tu, wana misemo ya ajabu, hawamwogopi hata Mungu aliye hai. Hebu jamani, hatutaandamana. Naomba msiandamane. Waliokufa ni watoto wetu, ni ndugu zetu, ni majirani zetu, na wengine tuliwaambia jamani msiende, wakaenda. Nataka niseme kitu kimoja tu. Tukiombea nchi, Biblia inasema mwenye haki wangu akisimama akaomba kwa imani, nchi yetu itapona. Mwenye haki mmoja tu akisimama akiomba kwa ajili ya nchi, nchi yetu itapona. Sisi kama watumishi wa Mungu, mashehe na maaskofu, tuiombee nchi yetu. Tuiombee nchi yetu. Tunaamini kwamba Mungu yupo, anatusikia na atatusikia. Mama asiwe na mashaka, tuko nyuma yake, tutamlinda na tutamuombea. Asiwe na woga, aendelee kupiga kazi mpaka pale itakapokwema basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama yetu mtumishi wa Mungu hapa amesema kwamba hivi anafaa kuitwa queen. Ni kweli, ni mwanamke aliyethubutu. Tumpongeze sana na tutaendelea kumwombea. Mungu awabariki.